Huyu mtu amekaa bungeni miaka 10, amepata milioni 570. Niwaulize ndugu zangu, mnazifahamu hizo fedha? Ndugu zangu, nipeni ndani ya miezi yangu mitatu nihakikishe milioni 57 ikiingia kwa mkurugenzi, tunakwenda kufungua duka la madawa pale kwenye mlango wa kuingia hospitali ya mkoa. Wafanyabiashara ya madawa watanihurumia, watanisamehe. Duka hilo la dawa litaitwa duka la dawa la mfuko wa jimbo. Kama mapanado inauzwa shilingi 1000, muipate kwa shilingi 250 basi. Kama una mgonjwa, ndugu zangu, miaka 5 ya Magufuli imetuletea maradhi. Ukifungua kwenye kichwa cha mtu kila mmoja, pressure, BP, moyo, kisukari, kwa sababu ya maisha magumu. Magonjwa yamekuwa mengi sana. Tukiwa na duka letu la dawa, umepata mgonjwa wa ghafla, umepata mtu amepata ajali ghafla, hajajiandaa, mfukoni hana chochote, na maradhi yalivyo ya ajabu, ukiwa huna kitu ndio unapata maradhi, si mnajua? Uende hospitali ya mkoa pale, unafika daktari anakuandikia madawa 60,000, 70,000 huna. Chukua risiti, nenda kwenye duka la mfuko wa jimbo, mwambie mimi jina lako ni nani, unasema mimi labda naitwa Isa Juma, nakaa kata ya Kingo, namba yangu ya simu ni hii, mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa ni huyu. Unaweka namba za mwenyekiti wa serikali ya mtaa, unapewa kifurushi chako cha madawa yote yanayotakiwa. Unapeleka madawa, mgonjwa anaenda kupewa, kama ni drip, kama ni sindano, kama ni madawa ya kumeza anameza. Akipona, akipata nafuu, akiruhusiwa kurudi nyumbani, mnakwenda familia, mnajipanga. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mnaitafuta ile 60,000, 70,000 ya madawa, mnairejesha pale kwenye duka la mfuko wa jimbo ili na wengine wapate huduma ya madawa. Ndugu zangu, hilo nitalisimamia kweli kweli, kwa sababu hospitali hiyo ya mkoa ndio tuliobakiwa nayo. Ile hospitali yetu ya wilaya pale Mkundi, ndugu yangu, haijakamilika. Yaani miaka 20 hospitali inajengwa haiishi. Ghorofa halijawekewa paa, limeshapiga nyufa. Hawataki ishe kwa sababu pale ndipo pa kupigia fedha. Sasa mimi sitapeleka duka la dawa kule, nitapeleka hospitali ya mkoa, tukabanane hospitali ya mkoa ili kusudi watu wapate ahueni hospitali ya mkoa.